Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji wa chaneli ya Sheikh Mwaipopo TV, ni kwa mara nyingine tena leo tunakwenda kutoa masomo yetu mbalimbali na mada kwa sababu ya kuitaka jamii ijue haki niondokane na batili. Rehema na amani zimwendee mtume wa mwisho, nabii mtukufu duniani na kesho akhera, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kama tulivyozoea kumwangalia Mwaipopo au mhubiri Mwaipopo akileta mada mbalimbali, leo nitagusa mambo mawili. Kwanza tagusa ukweli wa haya mafuta. Mwenyezi Mungu ukisimamia haki, unajua ni hivi, ukweli ukiufanya au ukiusimamia, hata kama sio Muislamu, wallahi billahi una majibu mazuri. Ukweli ukiusimamia hata kama sio Muislamu, una majibu mazuri. Ukiwa Muislamu ndio hasa umesimama pahala pake, utakuvusha tu. Maisha ya mwanadamu yako kwenye dhamana ya Mwenyezi Mungu. Watu wengi sana huchukia mafanikio ya mtu au ya watu, lakini Mungu akisema ndio, ndio. Itacheleweshwa na wachawi, kwa sababu kazi ya washirikina ni kuchelewesha au kuzuia zile neema ambazo Mungu alikuwa anataka kukupa. Si kwamba wachawi wana maarifa kuliko Mungu, hapana. Mungu bado ana uwezo, lakini Mungu anawaacha wafanye ili dhambi zao zitimie, kesho Mungu akawatie katika moto wa jehanamu. Mwenyezi Mungu atunusuru na tulinde na wachawi na mashetani. Sasa tunasema kwamba tutaanza na haya mafuta. Sisi tunatoa huduma za mafuta haya. Haya ni mafuta ya zeituni. Mti huu ni mtukufu sana. Watu wengi wamejaribu kukopi, wamejaribu kufuatilia, wengine wameshindwa kuakti mafuta yale kama haya. Na Waswahili wanasema unapotaka kitu kizuri lazima ukubali gharama. Yaani unapotaka kizuri lazima ukubali gharama. Huwezi kutaka kupanda Mercedes Benz wakati una dola 1000. Hapana, kanunue gari inayoendana na wewe. Huwezi kutaka kukaa Mbezi Beach au Oyster Bay wakati wewe uwezo wako wa kununua ardhi ni shilingi milioni 2, milioni 3. Kanunue Mbagala kwa watu ambao wanafanana na wewe. Ndio maisha ambayo Mungu alikukadiria. Usitake kula kuku wakati Mwenyezi Mungu kakupangia ule maharagwe. Yaani Mungu kakupangia ule hiki, wakati wako wa kula kuku ukifika, kuku zitakuja, utakula tu, tena hutojua zinakotokea. Wallahi nakwambia ni Waislamu. Sasa kuna watu wanafikiri kutengeneza vitu ambavyo havina ukweli kwa kurahisisha. Sababu mtu anataka apate pesa nyingi, lakini anachokifanya kifanani na kuwa kingi na ile pesa anayotaka. Mfano, mtu anachukua mafuta ya olive oil ambayo yako madukani mwingi, yanatoka Spain na Italy. Ile ni zeituni fake olive oil ambayo hata kupika inapikiwa. Anachanganya katika olive oil na alimiti, alititi, alafu anachukua na mafuta ya alizeti anaweka. Kumbe ajua akiweka alizeti mle ndio kavuruga kila kitu. Hiyo olive oil yenyewe ni mbaya, alafu anaweka na alizeti. Alafu anafunga chupa kama hiyo, anawaambia watu mafuta matukufu ya mti wa mzeituni. Watu wengi wamejaribu kufanya namna hiyo, lakini watu wanapotumia mafuta hayo hawapa. Sisemi kama anapiga debe, nazungumza haki lillahi. Na wallahi katika watu 100 nikiwapa mafuta haya au watu 10, basi watu 8 Mwenyezi Mungu anawafanyia ukweli, kwa sababu nampa kitu chenye ukweli na haki. Na kuweza kuyapata mafuta ni gharama. Sasa ndio maana watu wengi wanashindwa, wengi sana wanashindwa. Mafuta haya, kama mtu anaishi ana maradhi ya kishirikina yasiyopona, mtu anaishi ana uchawi, ana sihiri ndani ya tumbo, anakuwa anakunywa. Mtu ana sihiri ndani ya mwili wake, anakuwa anapaka au ana shetani. Akilala anaota anafanya tendo la ndoa, ndoto za kutisha, anaota analishwa vyakula, na wataalamu wa ndoto wanasema ukiota unalishwa chakula ni kweli ulikuwa unalishwa na wachawi. Anaota anatumikishwa na wachawi, mambo yake yamefungika. Mungu amepanga kwamba huyu bwana awe anapata shilingi milioni moja moja kwa kila siku. Washirikina wakiangalia wanaona husuda, roho mbaya, mtimanyongo, wanaenda wana block, wanamtilia kimavi yule mtu.
Baada ya kupata milioni 1 atakuwa anapata shilingi 20,000 kwa siku, 5,000. Wenzake wanapata mapesa, wanaendelea, yeye aendelee, umri unakwenda, umri unakwenda, mwisho anakuja kustamaki, meno yameisha mdomoni, yamebaki mawili kama kotapini za baskeli. Uzee umeshaingia fainali. Anabaki historia tu. Nilicheza na ule bwana mwenzangu ana nyumba mbili, nicheze mwenzangu ana mabasi. Kumbe watu walikwisha kufanyia ushirikina, wamekuvuruga kabisa maskini. Sasa usiende kutoa uchawi kwa kutumia uchawi, uondoe uchawi kwa kutumia mifumo ya Mwenyezi Mungu. Haya mafuta ukiyapata kwa uwezo wa Mungu, wallahi billahi, Mwenyezi Mungu anakuondolea. Dalili nyingine ni mtoto wa kike kushindwa kuolewa au kutokuoa, kutokukaa na mke au kutokukaa na mume, hasira kali kila wakati, kusahau hata funguo ikiwa mfukoni mwako, kuchukiwa na watu, familia moja kuwa inashikana uchawi, kugombana wao kwa wao, mzazi kuitwa mchawi na watoto au na jamaa wakati huna uchawi, kumbe umechanjwa chale tochi, kila mtu akikuangalia anaona mtu mchawi, kumbe sio mchawi. Kutafuta kazi wakati nafasi unayo ya kuweza kumudu ile kazi. Wenzako maofisini wanapandishwa kazi, wanapandishwa vyeo, wewe umebaki pale pale upandishwe. Hiyo ni dalili ya mtu aliyelogwa na aliyefanyiwa uchawi na ushirikina. Pata mafuta ya mzeituni, Mwenyezi Mungu atakung'arisha mwili wako. Ukitaka kuyajua mafuta kwamba ni original, ni mafuta ya zeituni, kwanza dalili ya kwanza, hata yakae miaka 20 ndani ya fridge hayagandi. Dalili ya kwanza ya kuyajua, ya kuyatesti, ndani ya fridge yakikaa hata miaka 50 hayagandi. Haya mafuta. Mafuta haya ukitaka nao kuambia ni kweli, yaweke sehemu ya ovyo tu kama hapo nje, au yaweke juu ya meza tu, yakae hata siku 3, hutoyakuta. Huo ni muujiza wa kwanza wa Mungu aliofanya, huyakuti. Wallahi na hapa huyakuti, kwa sababu mashetani na wachawi wanayapitia, yanawaumiza mno wachawi na majini, yanawaumiza mno. Na ndio maana mtu yote mwenye jini au shetani au chawi akipaka haya, uchawi unatawanyika na shetani anaondoka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alivyotia nguvu yake. Wengine wanafanya biashara, mtu anafanya biashara kila siku, lakini hafanikiwi, maskini hafanikishi. Kwa usiende kwa wachawi na washirikina. Wengine maumivu makali sana ya kiuno, maumivu makali ya miguu, maumivu makali ya mgongo, kichwa kinauma upande mmoja, mtoto wa kike kupata period isiyokoma, kuugua maradhi kama kisukari, pressure, kansa na kadhalika. Kumbe maradhi hayo umelogwa. Tumia mafuta haya. Sitaki kusema mambo mengi leo, lakini Mungu anashuhudia. Leo bahati nzuri kuna mtu mmoja yuko nje huko Ulaya, yeye ni Mtanzania mwenye asili ya Zanzibar, kanitumia leo clip hii, anataka chupa 30. Na wallahi namwapa na Mwenyezi Mungu, nimekaa katika kiti hiki na Mungu ni shahidi, na saizi tumemaliza kusali sala ya Isha, ni saa 3:21 kwa saa za Afrika Mashariki. Huyu bwana alikuwa na matatizo makubwa sana sana, simtaji jina na wala sitaki nimtaji jina. Alhamdulillah rabbil alamin. Sole. Huyu mtu ametumia huduma nyingi sana za tiba, hali yake ilikuwa mbaya sana. Kama bwana mmoja alikuwa nje huko, yeye alikuwa imeshindikana kupewa permit ya kuishi pale Uingereza. Samahani, sikutaji jina lako, ile naeleza kisa tu, uniwie radhi, siwezi kukutaja sababu hujaniruhusu nitaje, lakini akieleza kisa kiwe kama mafundisho kwa watu. Huyu bwana amekosa permit ya kuishi Uingereza, amejaribu kuifuatilia, kila akifuatilia migomo inafanyika. Alivyonieleza mambo yote, nikamwambia hapana, wewe inavyoonekana una sihiri au una shetani wa kijini. Nikampa mafuta ya wallahi, anasema kapigiwa simu na mwanasheria wake, anaambiwa bwana, twende, permit yako naona iko tayari. Amepata uraia wa kukaa Uingereza, kwa hiyo muda wote sasa atakuwa na uwezo wa kuja Afrika na kurudi, na anapewa passport ya UK. Na amenipigia simu, amenishukuru mpaka naona ajabu mafuta haya. Na kwa bahati nzuri tumefanya punguzo ili kila mmoja ayapate, hata maskini. Chupa hii moja ni shilingi 10,000. Lakini kwa watu walioko mbali nje ya nchi na kwa watu waliokuwa na maradhi ya muda mrefu, hii chupa moja inaweza kukutibu au isikutibu. Lazima niwaeleze ukweli. Kuna maradhi mtu anaweza akatumia chupa hii moja ikamtibu au nusu chupa ikamtibu. Kuna mwingine mpaka anatumia chupa 5 mpaka 10. Na hapa ndio inataka subira kubwa sana, kwa Sababu mafuta haya wewe hunywi, kwa nini usitumie tu? Unapaka tu asubuhi na usiku unapotaka kulala basi. Sasa hebu tumsikilize huyu bwana. Samahani kidogo nitoe microphone hapa, tumsikilize namna alivyosema yeye mwenyewe. Msikilizeni.
Assalamu alaikum Sheikh Mwaipopo. Kama wiki nyuma iliyopita vile nitumia zile chupa zile za mafuta, nimezitumia sasa hivi kama wiki, alhamdulillah, naanza kupata mafanikio mazuri, alhamdulillah rabbil alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimeota kama ndoto 4-5 hivi zina bishara njema kwa ninavyofikiria mimi. Kifupi, naomba zile chupa ulizonitumia zimebakia kama mbili. Sasa naomba kama itawezekana unitumie tena zile chupa zenye ufuniko brown kama 10 na zile ufuniko mweupe pia kama 10 na hiyo mafuta yako ya kawaida pia kama 10 kama itawezekana, kwa sababu natumia na familia nzima, insha Allah kama itawezekana. Nijulishe itakuwa.
Aya. Anasema nimtupie chupa 10 10 10, jumla 30, na ameshatuma pesa, anataka chupa 30. Huyu bwana tayari nilimtumia mula wa kwanza, yamemsaidia. Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Sifanyi hiana mimi, nampa mtu kitu chenye haki na dhati na ukweli. Sasa anashukuru, anasema shekhe, nimeona sasa yameanza kunisaidia, nitumie chupa 30, natumia mimi na familia yangu yote, mke wangu na watoto. Na hata wewe nakushauri, tumia mafuta haya na mkeo na watoto wote, yanawafanya watoto wanakuwa na uwezo mkubwa wa kufikiri. Zetuni hii inamfanya mtoto asiambatane na mashetani, yale majini mabaya yanawaingia sana watoto, yanawavuruga akili, watoto wanakuwa vilaza mashule, madrasa, watoto wanakuwa tukutu tu bila kutegemea, mtoto anakuwa uwezo wake mdogo wa kufikiri, kumbe mtoto anaingiwa na vitu vibaya. Wewe mzazi hujui, umekaa chezesha bakola tu bakola tu, kumbe umtendei haki. Kwa hiyo mimi nikutakeni sana ndugu zangu, watu wote wa dini zote, atakayehitaji, atakayekuwa na maradhi hayo, basi atapata mafuta haya. Jambo la pili, kuna wale watu wanashindwa kufanya tendo la ndoa. Tunayo dawa yetu moja inaitwa Hakuna Kulala. Hii dawa ni nzuri sana, tamu kama asali. Wallahi bilahi, nikikupa dozi yake si mchezo, utaenjoy. Kwa hiyo kwanza, sasa hivi kwa dunia leo, dunia imekuwa kama kijiji, teknolojia ni kubwa sana. Kwa nini ushindwe kushiriki tendo la ndoa wakati vipo vitu unaweza ukapewa ukavitumia kwa njia ya halali, sio vya kishirikina, na afya yako ikawa vile vile, na havina madhara, yani kuleta madhara kwenye mwili wa mwanadamu baada ya kuvitumia, havina. Achana na kula Viagra, zitakuumiza wewe. Viagra ni mbaya sana, usitumie, tumia hizi. Kwa hiyo usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike channel ya Sheikh Mwaipopo. Kweli tuna mambo mengi. Sasa jambo moja leo nilizungumze kuhusu mauaji ya Palestine. Ndugu zangu, ya mauaji ni mauaji makubwa, haijawahi kutokea toka Palestine imeundwa, toka Palestina imekuwepo. Wataalamu wa historia wa ile nchi wanasema haijawahi kutokea. Ni kweli nyuma wa Palestina waliuawa sana. Leo nimesikia Mfalestina mmoja anasema tumeuawa, tumezingirwa. Wallahi billahi, anasema tunasubiri kutoa shahada tu. Uhakika wa kufa ni 90%, uhakika wa kupona ni 10%. Mwarabu mmoja anazungumza kule Gaza, wametuma hiyo clip ninayo. Alipata jamaa mmoja wa Omani, rafiki yangu wa Omani, mama mmoja wa Omani, watu tunaongea ongea naye kanitumia. Ni hali inasikitisha, inahuzunisha. Ndugu zangu, ni kweli kifo ni kadari, lakini si kila kifo ni kadari. Kama ni kadari, ina maana basi tumwache Yahudi auue tu watu. Si Mungu ametaka wafe watu? Kwa maana nzima kuna vifo ambavyo tunaviforce sisi wanadamu. Lakini tuwe aya moja ndani ya Qur'an katika surati Haji sura ya 22 aya ya 39. Mwenyezi Mungu anasema wameruhusiwa kupigana wala wanaopigwa kwa sababu wanadhulumiwa, na Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja nao. Waliotolewa majumbani mwao pasipokuwa na haki kwa sababu ya kusema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu. Na kama Mungu asingeliwakinga na hayo, yangelivunjwa mahekalu, makanisa na misikiti ambamo jina la Mungu linatajwa humo. Aya hii imeshatimia. Aya hii imetimia.
Mungu anasema kama Mungu asingeliwakinga na hayo wakati ule wa mtume, basi zingelivunjwa hizi nyumba za ibada. Na ni kweli amefika sasa Palestine, Gaza, misikiti imevunjwa mingi ya kutosha. Qur'ani imenajisiwa, watu wameuawa, damu za watoto zinamwagwa zisizokuwa na hatia. Yahudi ameua watu mpaka ananawa damu za Waarabu za Palestina. Baadhi ya watu wamekuwa wakiwalaumu Waarabu wengine kwamba kwa nini hawaingilii ule mgogoro, wapeleke majeshi. Wengine wanasema Waarabu kwa nini hawafanyi hivi? Lakini naomba nirudie tena leo niwaambie Waislamu, ni kweli wameruhusiwa, Muislamu pote alipo ameruhusiwa kupigana kama anadhulumiwa pasipokuwa na haki, kwa sababu ya kusema Mwenyezi Mungu ni Mola wangu. Lakini ili tukio niliseme, tuzungumze kwa dhati bila kutafuna maneno. Mungu ametukataza kupigana na watu ambao hukufanya maandalizi ya kwenda kupambana naye. Yaani mimi nazungumza hadithi, sizungumzi ukeleketwa, sababu kuna watu wengine hata dini sasa hawaitaki zungumzo, wanataka watu wazungumze dini kwa akili zao ukeleketwa. Kuna mtu mmoja nilimwambia, akasema hakuna, Palestina imeonewa sana. Shekhe, imeonewa. Kwani Palestina imeonewa kama alivyoonewa Mtume? Kuna mtu duniani amewahi kuonewa na kudhulumiwa kama alivyodhulumiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Kuna mtu amedhulumiwa kama alivyodhulumiwa Isa bin Maryam? Mwambeni Yesu. Hawa manabii ni kigezo kwetu. Yesu alidhulumiwa, akawa anaenda nakimbia na lala kwenye mlima wa Mizeituni. Na hawa Mayahudi sio watu wengine, hawa Mayahudi walimkimbiza Yesu, wakamfanyia hila na vitimbi. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alidhulumiwa, ikafika mpaka Mtume akaona hakuna njia nyingine ni kukaa na hawa watu wabaya, tufanye nao agreement, tuingie mkataba wa kisheria. Lakini katika mkataba ile heading paper, Ali bin Abi Talib ndio alikuwa mwandishi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaandika kichwa cha habari la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Makureshi ambao ni Waarabu washenzi wa zama zile na Mayahudi hawa wakiwa zama zile wanamwambia Ali, futa hii Mungu mmoja Muhammad ni mtume, ifute. Ali anatetemeka anasema, lakini mtume anambia futa, utume wangu sihitaji utambuliwe na Makureshi wala na Mayahudi. Utume wangu Mungu aliyenipa, watakaoniamini ndio watakaokubali, watanusurika. Ali anaifuta kutafuta amani. Kuna jambo baya kama hilo? Kuna jambo baya kama hilo? Ni unyonge wa hali ya juu. Yule ni mtumwa wa Mungu, alikuwa na uwezo kumwambia Mungu shusha majeshi, wallahi Mungu angeshusha. Mtume amekwenda Taifu, watu wa tarehe mnajua, alipigwa mawe mpaka mwili wake wote uliloa damu. Subhanallah, damu ya mtume inamwagika kwenye ardhi, watu wanamkataa mtume wa Mungu asiyekuwa na hatia. Lakini watu wa historia ya dini wanatuambia mtume baada ya kupigwa mawe, malaika alikuja pale akamwambia, sema hawa watu wa Taifu, sasa hivi Mungu anasema tugeuze hii ardhi iwe chini juu juu chini, tufute kizazi hiki. Mtume wa Mungu akasema, acha, iko siku Mungu atakuja kutoa watu katika viuno vyao, watamwamini Mungu na mimi watakiri kuwa ni mtume. Leo Taifu yote Waislamu, wote Waislamu, ipo mpaka leo. Mtume alifika kwenda front line katika vita vya Uhudi. Mtume alipigwa na Makureshi wakavunja meno yake. Subhanallah. Mtume wa Mungu anavunjwa meno. Chuma lile alikuwa amevekwa lile bullet, chuma lile, kofia la chuma la kumkinga mishale liliingia, wakavuta kwa nguvu, mtume likatoka na meno. Subhanallah, likatoka na meno ya mtume. Na ndio vita wanasema alikufa Hamza, ndio vita alikufa Mus'ab ibn Umair. Maswahaba waliseparate wakarudi katika mji wa Madina, wakasema Muhammad amekufa. Mungu alishusha aya ya kuwa Muhammad ila ni mtume wa Mungu, akifa mtarudi katika ukafiri. Akuwa Muhammad ila ni mtume tu, ni binadamu kama binadamu, lakini tofauti ya yeye na nyinyi ni utume. Yeye anazungumza na Mungu kwa kupitia malaika. Nataka nikupeni muone subira katika dini ni kitu, ndio dini.
Enyi mlioamini, saidianeni mambo yenu katika subira na sala. Msiwaite wanaokufa katika njia ya Mungu wamekufa wako hai mbele ya Mungu. Palestina wako watu wamekufa ni mashuhada, wanaruzukiwa mbele ya Mungu, wanapata riziki. Nataka nikuelezeni katika kitu alichokikosea Hamas, na hili neno ni gumu kwa Waislamu kulitamka, lina maumivu ukilisema, mtu anakuhisi kama ni mtu mbaya, lakini tujifunze kusema ukweli, turekebishe mambo. Mtume kama si kujishusha, amani isingepatikana Maka na Madina. Wallahi na hapa, kama sio Muhammad sallallahu alaihi wasallam kujishusha, amani isingepatikana, isingepatikana hata siku moja. Hata Burundi bila kundi moja kujishusha, amani isingepatikana. Rwanda bila kundi moja kujishusha, amani isingepatikana. Ili amani ipatikane sehemu yoyote, hata hapo Zanzibar. Au nyinyi hamkumbuki wa Zanzibar? Zanzibar hapo hamkumbuki mazungumzo yaliwahi kufanyika zaidi ya mara tatu baina ya Maalim Seif, marehemu Maalim Seif, Mungu amrehemu aliko, na Chama cha Mapinduzi cha CCM. Wakati ule watu wamesagana, Seif anasema kaibiwa kula, CCM inasema hatukuiba. Seif wafuasi wake wanaitaka nchi. Ikafikia watu wakae mezani, wakati wa katibu mkuu wa CCM Philip Mangula, wakakaa chini wakayazungumza, wakafikia makubaliano. Watu wanataka kutoka, Seif anawaambia msitoke. Seif Sharif Hamad huyu ambaye baadhi ya watu wanamuona mtu alikuwa mbaya, alikuwa ni mtu mwenye akili, maarifa. Akamwambia watu msitoke. Kwa nini aliwaambia watu wasitoke? Aliangalia Seif, hawa watu wakitoka watakufa watoto, hawa hawana silaha, serikali ina jeshi, watakufa hawa. Sasa mimi nitatawala nini kama watu wanakufa? Akamwambia subra, Mungu kama lipo lipo, kama hakuna Mungu anajua, kama kipo Mungu anajua namna ya kukileta. Kama riziki yangu kuwa kiongozi, Mungu anajua namna ya kunipa uongozi, lakini sitaki uongozi nitakaopanda kwenye damu za Wazanzibari. Ile ndio akili na ndio maarifa, na Seif ndio kiongozi alikuwa. Watu wakaingia mikataba kina Karume, wakati wa Rais Kikwete, mambo yakaenda, Zanzibar ikapata amani. Mnajifunza nini? Na katika vita yoyote ukiangalia hata historia ya Mtume, Waislamu waliziwiwa na Mtume, tusipigane, hatuna nguvu. Tukisema tuende tutasababisha watu wauawe. Na hata ukiangalia ile vita vya Badri, vita vya kwanza vya Mtume na makafiri ambao ni Makureshi, wallahi baadhi ya mashekhe wanasema Mtume aliomba dua, aliomba dua ya kumtaka Mungu afanye anavyotaka Mtume. Kuna maneno aliyotamka pale Mtume, wanasema alikuwa amevaa kilemba chake, wanasema Mtume alinyoosha mikono mpaka kilemba cha Mtume wanasema kilianguka chini. Abubakar Siddiq wallahi aliinua kilemba cha Mtume akamwekea begani, akaambia Mungu amesikia dua yako, basi Mtume wa Mungu umetosha dua, Mungu amesikia. Subhanallah. Katika dua hiyo wanasema kuna maneno Mtume aliyasema, akamwambia Mwenyezi Mungu, akaambia Mwenyezi Mungu, kama makafiri hawa watawaua Waislamu hawa wachache, Mungu hutopata tena mtu wa kukuabudu hapa duniani, na hakuna tena mtu ataamini kwamba mimi ni mtume wako. Mungu nipe msaada wako hapa. Maneno yale alisema Mtume. Wakati Mtume anaomba dua, sasa malaika alishuka, Mtume akapata nguvu na ushindi ulipatikana kwa Waislamu. Ule ni ushindi wa kinabii. Mungu hawezi kumdhalilisha mtume wake. Sasa Hamas sio mitume na hawawezi wakapata miujiza ya namna hiyo. Lazima Waislamu tukubali kuna mambo waliyafanya mitume tu. Mfano kila kisa ambacho mtume alivijika hivi vidole vyake vikatoa maji, kuna mtu hata awe mcha Mungu namna gani inawezekana hiyo? Au kile kisa cha Yesu Isa bin Mariam alichowaombea mikate watu wakala, watu 5,000 wakala mikate mpaka wakasaza, haiwezekani. Au kisa kile cha mtume na yule mfalme wa Sham, mwezi ukagawanyika vipande viwili, ukaja ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na wakasema wangamia ni zawadi ya Muhammad. Hayo mambo ilikuwa ni miujiza ili kuwathibitishia wale watu waovu kwamba huyu ni mtume wa Mungu na yuko na Mungu. Au kama kile kisa cha Nabii Musa alivyopiga maji yakagawanyika, mtume akapita, Musa akapita. Wewe unafikiri kwa dunia leo hata uwe mcha Mungu wa vipi unaweza kupata miujiza kama hiyo?
Muujiza imekwisha, sasa imebaki msaada wa Mungu wa kuombwa na watu wema. Sasa namna gani Mungu atawanusuru waja wake? Mimi na wewe hatuwezi tukajua. Mungu anaweza kaleta nusura ya aina yoyote, lakini si miujiza. Miujiza ilikuwa zama zile, watu walijua hilo. Sasa nachotaka kusema kwamba kitu walichokosea sana Hamas, kwa kweli walikosea sana kwenda kuanza kuingia kwenye vita hali ya kuwa hawana uwezo wa kuzuia ile vita. Ni kweli Mayahudi nao wanapigwa, hakuna anayekataa, lakini unaweza ukaniambia jinsi wanavyouawa Mayahudi na tenki zao zile ndio sawa wanavyouawa wale wa Palestina. Ni vitu vya uongo. Tutufikia Waislamu tuzungumze ya mambo kiuhalisia, kinamna ya kufocus mbele. Waarabu wanakufa mpaka leo, wanasema idadi iliyopo ya watu waliokufa pale Gaza watu zaidi ya 10,000, zaidi watu 10,000, zaidi ya watu 10,000. Hebu niambie, tuseme tupawe na makaburi hapa watu 10,000, unaweza ukayamaliza kwa siku moja kuyatembelea makaburi 10,000? Amuoni kwamba Gaza yote imekuwa makaburi? Na kuna baadhi ya waandishi wanasema kuna maiti zingine Mayahudi wanaziweka kwenye mifereji ile ya kupitisha maji. Wanasema Gaza yote inanuka, mbwa wanakula maiti za watoto, inanuka Gaza maiti za watu, hospitali zinapigwa. Lakini Hamas walifanya kosa kubwa kwenda kumchokoza adui ambaye huwezi kumkabili. Madhara yake ndio haya, na ndio maana Waislamu tunatakiwa tuwe na subira kubwa. Siku moja mimi nikupeni kisa, nilikuwa Tanga. Bahati nzuri nimekaa Tanga, mimi hata mke wangu wa kwanza nimeolea Tanga. Nilikuwa nafanya mihadhara Tanga, tulikuwa tunavutana sana na serikali sana. Nikaitwa Tamta pale, chuo cha Tamta cha Tanga, nikawekwa chini na mashehe, sikuwaelewa, nikatoka na tukavutana sana, nikatiwa ndani, nikatolewa, nikaitwa chuo kile cha Duga kule, nikawekwa chini na masharifu na mashehe wakubwa pale Tanga. Wallahi wakaniambia, Mwaipopo, hii ni serikali, hakuna Muislamu hata mmoja anaweza kupambana na serikali na hatuiwezi. Usione sisi tuko kimya ukafikiri hatukusoma dini. Tumeisoma dini, watu wa Tanga tunaijua, lakini punguza baadhi ya maneno, yanaweza yakaleta matatizo kwako na kwa Waislamu. Wakaniambia kuna hekima inatumika katika dini, si kila pahala panatakiwa kusema ukweli, si kila pahala panatakiwa kusema ukweli. Kama ukweli unaona huo ukiutoa sehemu hii utaleta madhara, ni bora ukae kimya na ukweli wako, acha watu waendelee na uongo wao. Unapotaka kufanya jambo lolote katika dini, katika jamii yoyote, angalia mwisho wake ni nini, na ndivyo Mtume alivyokuwa akifanya. Sasa katika vitu alivyovikosea Hamas ni hili. Hamas sio jeshi, tuzungumze ule kweli. Palestina sio nchi, imenyimwa kwa nchi, haina jeshi. Huwezi ukalinganisha wale Hamas kama vile walikuwa wakipigana Taliban. Taliban ni jeshi kamili ilikuwa na ni nchi kamili na ina kila kitu, ina balance. Hamas hawana balance. Hamas ni kakundi kadogo kama vile unavyosema Al-Shabaab, kama unavyosema ISS, kama unavyosema Boko Haram. Ni vikundi vya watu ambavyo Myahudi anatafsiri kwamba ni vikundi vya kigaidi, ndio tafsiri yake na ndivyo anavyowaita, lakini watu wanaojihami. Lakini taratibu tuzungumze kwa dini ya Mwenyezi Mungu, Hamas wamekosea, wanakufa sana watu wa Gaza, wanakufa sana Waarabu. Alafu baadhi ya watu wasiojua wanasema kwamba kwa nini Waarabu hawaingilii ugomvi? Waarabu hawezi kuingilia, wanaona madhara yanayofanyika pale. Vita yote mmeona Arabu country ikipigana na wazungu, Waarabu wanapigwa tu. Sasa mnataka nyuma yake yako mataifa makubwa pale, yuko Marekani, yuko Uingereza, yuko sijui Mfaransa, yuko sijui Mjerumani, mataifa makubwa wana maslahi na kadhalika. Sasa nchi yote ya Kiarabu ikiingia pale, nchi gani inaweza kupambana na hizo nchi za kizungu? Nchi gani ya Kiarabu inaweza kupambana na nchi ya kimagharibi? Tuzungumze ukweli wa Mwenyezi Mungu, nchi gani kiteknolojia? Waarabu ni vinchi vyoni vidogo vidogo tu maskini. Omani pale hata milioni 20 hawafiki. Orodha yao miaka kama 10 iliyopita nilivyokuwa Omani, nakumbuka niliambiwa wako milioni 3,500,000. Labda sasa wanaweza kuwa milioni 4 au 5.
Jeshi lililoingia pale kabuni 300,000. Haya, kuna nchi yote ya Kiarabu ina jeshi 300,000. Sasa kwa nini ukamchokoza adui kama huyo? Yaani ni sawa na mimi Mwaipopo nikutane na Tyson niwe namchokoa Tyson. Kweli Tyson amenidhuru, kanifanyia mabaya. Lakini mbadala wa ubaya sio ule. Wale Hamas kama wangekaa kimya tu, ni kweli Waarabu wale wameuawa mno. Hamas waliamaki labda wakaona tutumie njia hii ndio. Hapana, njia waliotumia, utaratibu waliotumia, nazungumza wazi kidini, si utaratibu wa dini, wamesababisha maafa makubwa sana. Badala ya thawabu wanapata dhambi. Wallahi nakwambia. Kwa mimi ushauri wangu, ningeliomba kama nchi za Kiarabu zinajitambua, zisimame tu kwenda kukaa na Myahudi, zikae na Marekani, wasitishe vita. Kama ni mateka ama si wamewateka, ni bora warudishe tu, ili vita iachiwe, amani ipatikane. Hali ni mbaya, yule ni Yahudi, hawa ni Waarabu, na mnajua ndugu zanguni, wale ni Waislamu. Aya, akisema wamalize wote, mbona toka paka sasa hivi anaua? Dunia inasema nini? Kwa tuache tu watu waishe, tuache watu waishe. Hata kama tukiwashabikia wa Hamas, wana uwezo wa kumzuia Myahudi? Si uongo tu, tusidanganyane. Hizo tenki watazizuia siku mbili tatu, wataziwia, baadaye itafika sehemu wataishiwa nguvu tu, madhara ndio yataongezeka. Baada ya watu 10,000 hawa itafika mpaka hata 30,000 watu wafe. Kwa nini? Ndani ya watu wanaouawa wako mashehe, wako wanawake wazuri wacha Mungu wema, wataalamu wa Qur'ani, wako walimu, madaktari, mainjinia, watoto wangekuja kuwa mapiloti, kila fani inauawa pale. Subhanallah. Kwa nini hili jambo lisimalizwe kwa njia ya mezani ya vikao? Waarabu wameshindwa kutumia hata njia hiyo, ndugu zangu. Tumuombe Mungu watu waweke silaha chini. Na nikuelezeni tu, swala la kuishi au kufa, hakuna mwenye haki ya kuua mtu. Kila mmoja ana haki ya kuishi, awe Mkristo, awe Muislamu, awe Myahudi. Wallahi kila mmoja ana haki ya kuishi. Na kukuonyesha kila mmoja ana haki ya kuishi, ndio maana unaona Mungu anatoa riziki kwa kila mtu. Awe muovu anampa, awe mwema anampa, awe mshenzi anampa. Hata mtu anayefanya liwati, dhambi mbaya kabisa liwati, ambao Mungu aliangamiza watu wa Sodoma na Gomora. Mungu aliangamiza watu wa liwati. Watu wa liwati ni wa Palestina. Mungu aliangamiza juu chini chini juu. Lakini mpaka leo watu wanaofanya liwati anawapa riziki. Anawapa tu, Mungu hana haraka nao. Sasa kwa nini wewe uchukue kibali cha kwenda unaua mtu kwa sifa kwamba huyu sio Muislamu au huyu ni Muislamu au wawe huyu Mwarabu piga bunduki, huyu Yahudi ua? Umepata wapi mamlaka hayo? Mimi sidhani kama ni mamlaka yanayofaa. La mwisho, ukichunguza sana hii vita, siasa imeshaingia, kwa sababu wale Hamas wanapewa msaada sana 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 na Irani. Irani ni Shia na wale Hamas wanapewa msaada na Shia. Kwa hiyo baadhi ya nchi za Kiarabu ikiwemo Saudi Arabia, ambayo ndio taifa kubwa lenye uchumi mkubwa nalo linaona kama tukiwasaidia wa Hamas wakashinda vita hii, baada ya hapo tutakuja kufurutwa sisi. Kwa kisiasa, ndio maana unaona baadhi ya nchi za Kiarabu zinaona tu bora zinawasaidia wao Mayahudi. Ni siasa tu za kipuzi. Wale wa Yemen waliovurumisha yale makombora, wale nao ni Shia wale. Kwa tayari kama nilivyosema, haya madhehebu yamekuja kuwagawa Waislamu. Madhehebu yamekuja kuwagawa. Yaani kipindi hali ilipofikia, sio muda tena kuanza kutafakari kwamba hii Palestina ni ya Wayahudi au ya Waarabu. Haifai. Yaani hali imeshafikia ni ngumu. Kila mmoja anasema ni ya kwake. Wala si solution tena ya kwanza kulilia hapa pa Palestina, hapa pa Mwarabu. La msingi ni watu kuacha vita, ijengwe Gaza upya. Basi. Lakini tukilazimisha kwamba Wakristo wengi wanasema hapa ni mali ya Israeli, Waislamu wanasema hapa ni mali ya Palestina. Kwa kila mmoja kabeba itikadi yake. Lakini kipigo alichokitoa Myahudi, hata kama Hamas alienda kuwataki kule kuwachokoza, adhabu aliyotoa Myahudi ni kubwa sana, haifanani. Mimi ningefurahia ningemwona Myahudi amefanya jambo la maana kama angesema na watafuta Hamas wao wenyewe ni wakabili, Lakini kwa mifumo anayofanya ya kuua watoto wako, mimi kwa tafsiri yangu na maneno yangu ya leo, na yaheshimiwe mawazo yangu, mimi ningeomba Watanzania wenzangu mliopo hapa, tusiweke maandamano tu ya kuandamana tu kwenda kusema zimesema nchi kubwa huko, itakuwa sisi hapa tukiandamana, kwani ndio nini sasa? Hata tukisema ndio nini? Hakuna lolote. Ni kama vile kwenda kuweka maji, kuweka chumvi kwenye bahari yetu, tunaongeza chumvi, hamna lolote. Njia pekee ilikuwa kwenda ubalozi wa Palestine, kwenda ubalozi wa Israel, kupeleka ushauri huu kwamba hali ilipofika inatosha, tunaomba Hamas waweke silaha chini, Yahudi aweke silaha chini, ikae meza ya mazungumzo. Swala la kudiscuss kwamba ili eneo ni la Myahudi au la Mpalestina, hilo alipo tena, liachwe. Ni sawa na ule usuluhisho wa Rwanda. Kama watu wangekuwa wanaangalia utusi wao, uhutu wao, Rwanda mpaka leo watu wangeendelea kuuana. Walikufa watu milioni 1 pale. Burundi karibuni watu 800,000. Lakini ikafika sehemu watu wakasema tuvunje kwanza itikadi, tubomoe utusi, tubomoe uhutu, tuangalie Unyarwanda ili tupate amani. Ili tupate amani. Zanzibar hadi ilivyokuwa wakati ule, kama watu wangeng'ang'ania tu kwamba hapa tunaangalia UCCM na ukafu, UCCM kafu, amani isingepatikana. Watu walivunja ukafu, wakavunja UCCM, wakasema kwanza Uzanzibari, kwanza Zanzibar, amani ikapatikana. Tena kipindi kile kuna kipindi ilikuta CCM na kafu wanaelewana, wanakaa paka maskani moja, kitu ambacho kilikuwa hakipo, wallahi bilahi, kilikuwa hakipo kabisa. Lakini ikafikia watu wakakaa, wakala, wakanywa. Kwa hiyo mazungumzo ndiyo njia pekee ya kuleta amani na kuleta umoja. Damu zinamwagika, damu zinamwagika, mtakwenda mkalipe zile damu. Hamasi mlikosea, tena mlikosea sana. Na nafikiri nakumbuka hata hapa Tanzania kipindi cha mzee Magufuli, Chadema walitaka kuandamana, Ukawa walitaka kuandamana, Ukawa. Kwa hiyo Chadema, CUF, NCCR, vyama vyote vya upinzani vilitaka kuandamana wakati wa Magufuli. Magufuli akasema atoke mtu. Ukawa akasema tutatoka. Zikabaki kama siku 3 au siku 4. Rais Magufuli akasema ukuta umeanguka. Nyinyi mkitoka ndio mtaniona mimi rais. Mimi si DP wala sichezewi wala sitishwi wala sibabaishwi. Aliyesema maneno ya Magufuli. Ukawa akasema na sisi tutajibu, tunatoka tu. Walifanya hekima sana viongozi wa dini, mashehe, wachungaji, maaskofu, maimamu. Nakumbuka wakati ule waliwafuata Ukawa, wakawambia acheni. Wakamwambia acheni, hali ilipofika ni mbaya, kutoka mtatoka, lakini yatakayotokea ni makubwa kuliko haya mtakayoyaacha. Ni bora haya tuyaache yapite kuliko kutoka kwenu, kwani lazima wewe uwe rais, lazima wewe uwe rais. Urais ni miaka 10, lakini taifa linaendelea, lipo, nchi ipo. Nikawasifu sana Ukawa, walikuwa ni watu wenye uwezo wa kufikiri na wana akili, wakausema ni kweli, basi tumewasikia viongozi wetu wa dini, wakaacha, nchi ikaendelea mpaka leo Tanzania nchi ya amani. Sasa kwa akili ya kawaida, kama na wao wangesema tunatoka tu liwalo na liwe, lingekuwa kweli, tena lingekuwa kubwa. Kwa hiyo mimi ni wanasihi hata Waislamu wenzangu, Wakristo na wasiokuwa na dini, wapenda amani, tuache ukeleketu wa watu wanakufa, tupaze sauti, watu wakae chini. Swala kwamba Israeli ya hawa, Palestina, Gaza ni ya hawa, halina maana yoyote kwa sasa hivi, ni kupoteza muda tu. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, kama nitakuwa nimekosea basi mnisamehe. Hayo ni mawazo yangu mimi, hayo ni mawazo yangu mimi, mnisamehe, kwa sababu baadhi ya watu ukweli huwa hatutaki kukubali kwamba ni ukweli, tunataka maneno ya kujinyonga nyonga. Huu ni ukweli wangu mimi binafsi, naona huu ndio ukweli, na wewe kama unao wa kwako toa, na mwingine atoe, ili maoni yetu yaangaliwe, yachujwe. Lakini hata kama ukinitukana haisaidii kitu. Wanaokufa Gaza, wewe fikiria kama ni wewe ndio ndugu zako wanakufa au ni mimi Mwaipopo, Wanyakyusa wenzangu wanapigwa mabomu kule Mbeya namna hiyo. Hivi kwa akili ya kawaida nikute babangu Mbeya amekufa, mama yangu amekufa, kaka yangu amekufa, baba mdogo amekufa, shale, hivi mimi ningekuwa katika hali gani? Pima tu hilo tukio.
Alafu watoto wangu wote wameuawa. Hivi ningekuwa katika hali gani? Pima ndio kama wewe au kama ni mimi. Sasa tusione ni mambo mepesi. Kwa tunashangaa, hey, vimepiga vifaru 10, wamekufa pale wa Palestina 10, hey, wamekufa. Wewe una akili hivi? Unaona jambo la kufa ni jambo la kawaida kawaida tu. Niwashukuru. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike. Namba yangu ya WhatsApp iko hapo, ukiwa nje ya nchi nipigie, usitume message, nipigie simu kwa WhatsApp. Hiyo ni Vodacom, muda wote sifungi data, nitapokea simu yako. Ukihitaji huduma za mafuta, masuala ya hakuna kulala, kama una vidonda vya tumbo, tupigie namba yetu hiyo hapo. Kwa Tanzania wewe piga kwa kawaida tu, usitumie WhatsApp. Naomba nieleweke. Ukiwa Tanzania tumia namba ya kawaida, piga kwa kawaida, usitumie WhatsApp. Ukiwa nje tumia WhatsApp. Tunasafirisha kwa DHL popote ulipo. Kwa Tanzania tunasafirisha kwa mabasi popote ulipo. Mimi niwashukuru sana. Naomba Mungu ajalie ukanda wa Gaza amani irejee. Naomba Mungu ajalie Gaza amani irudi. Yahudi asitishe mapigano. Hamas wasitishe mapigano. Mungu arejeshe amani wa ukanda ule. Mwenyezi Mungu azipokee roho za marehemu wote waliodhulumiwa katika ukanda wa Gaza. Mungu awarehemu marehemu, awatie nguvu wafiwa, awatie nguvu wagonjwa, majeruhi, awape afya inshallah. Mungu atumie nguvu zake na miujiza wake kumzuia Yahudi na kumzuia Hamas. Mungu atumie nguvu zake na miujiza yake na karama zake Mwenyezi Mungu na uwezo wake usiowezwa na chochote kuwainua majeruhi na kuwaponya kwa vyovyote. Mungu awaponye. Yeye anaweza Mungu kuwaponya bila dawa, na tunahitaji Mungu msaada wako, waponye bila dawa. Wale ni wanyonge, wamefikia hali mbaya. Kwa msaada wako Mungu na kwa utukufu wako Mungu, tuna imani na kukubali na tunasadiki na kujua ya Rabbi unaweza kulifanya hilo kwa utukufu wa mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.